Si ndio? Lakini hii imeleta ugumu kidogo. Hii kwa sababu mwanza huku chini polling center, ambapo kama we si wa polling center yangu hauwezi kunisaidia katika ile hatua ya kwanza. Sawa ne? So mi natumai pengine kila mtu ambaye amekuja hapa yuko interested, kuna mahali sisi tutawasaidia, kwa sababu unajua saa ingine ukiona nomination fee ni 200 shillings, mtu anasema wajua, mimi ni mama mboga, nitatoa wapi hiyo 200? So ndio nikasema katika hatua ile wengine wetu kama sisi tuta mobilize resources, tujaribu kusaidiana, na ule wakati wa campaign pia tusaidiane, ushaona? Kwa sasa mimi mtu wangu wa nguvu sana ni Mama Miraji, ushaona? Lakini waona katika mkutano wetu wa mwisho kule Jambo tuliongea kuhusu maslahi ya Changamwe, ushaona? Changamwe ndio constituency ambayo siku zote yasaulika, ni kama sisi ni wapiga kura tu. Kuna mambo ilikuwa tunalia sana, angalia, sijui kama mliobserve, lakini Changamwe peke yake ndio constituency ambayo haikutoa waziri pale kwa county. Sijui kama mliona hivyo, mlifuatizia, kwa sababu waona mawaziri ni 10 na constituency ni 6, kumaanisha it was only fair at least kila constituency ipewe mtu mmoja. So tumpewa visababu vingi, tuambiwa oh, mara si Mwinyi haelewani na Abdulswamad. Sasa kama watu wawili hawaelewani, itaathiri vipi constituency nzima? Kwa sababu unajua appointment ikitoka kwenu, at least mwaweza kusema nyinyi pia mna mtu wa nguvu anaweza kuwa link yenu na ile serikali. Ni ukweli ama ni urongo? Si sana sana ukitaka usaidizi wao wajiuliza ni nani naweza kumapproach anisaidie kufika pale. Sisi Changamwe hatuna, pengine yule tuko naye ni Goshi tu, ampewa sijui ni advisor sijui wa michezo. Tukaona pengine haya ni mambo ya ODM, si ndio? Ikaja sasa huku UDA, na mimi wanasema bila hata uoga, kukatokea appointments 30 something za parastatal boards. Changamwe tumpewa mmoja tu kati yao 30 something. Sehemu zingine kama Likoni ambao hata hawakutoa kura yote ya maana, wampewa karibu 6. Is it fair kweli? It's not fair. Lakini mimi wanauliza sana makosa wanga ni ya nani? Nikaja nikagundua sisi wananchi wa chini pia wanga tuna makosa yetu, kwa sababu wanga tunajiweka kando na siasa, si ndio? Tuko busy sana na kazi zetu, tuko busy na maisha yetu, tunategesha tu ule wakati wa kuchagua, tunaenda tuachagua. Sasa hivi waona kama mimi ni mtu wa human rights, nashangaa sana viongozi wako, lakini kila kitu NATO sewage zimelepuka, si ndio? Mimi nashindwa, lakini jamaa, si tuna watu tuliwaweka kwenye kiti, si ndio? So lazima tuwe na active participation ndani ya siasa, vyama vyote. Lakini kwa sababu sisi tumeegemea UDA, wacha tupange hii UDA. Ushaona? So mimi tuliongea na hii team wakiongozwa na Mama Skola kwamba kama kuna mtu yuko interested, wote hawa ni wa Kipevu Polling Center, wa Social Hall pia wako, si ndio? Na kila mtu yuko interested kusimama. Kila mtu ambaye anataka kusimama ainue mkono. Hamuogopi, si ndio? Wajua katika life mimi nisha participate katika elections mara mbili, zote nilichapwa chini, nilikufa.
Hapana.
Hata sijachukia mtu.
Hujakufa, Ndio umekuwa strong.
Hata mpaka watu wanasema huyu Nato anakaa kama fala, si ndio? Kwa sababu yeye anaangushwa na anacheka na hao wa kumwangusha. Lakini sasa ni majirani zangu. Wajua wengine wetu katika ile dini yetu, ukienda katika Marko 12:31 inasema penda jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe, na ikaongezea hapo chini ikasema hiyo ndio amri kuu kushinda zote.
Kabisa.
Hakuna mahali ilisema ati penda mwanasiasa wako kushinda sijui nini, si ndio?
Kushinda jirani.
So hao wengi ambao saa ingine tunafanya nao siasa, wakusupport ama wasikusupport, mwisho wa siku wambaki kwa jirani zako, si ndio?
Kabisa. Ni kweli.
Si hatunanga hiyo kinyongo, si ndio? So pia sisi tukienda hata hii ambayo itaelekea ya UDA, whatever outcome, si ndio?